Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sana, na imetufundisha somo pia kwamba kuna wakati ukibadilisha tu matarajio yako pengine jambo linaweza likaenda njia yako. Swali ambalo wachezaji wetu walikuwa wanajiuliza mara nyingi kwamba inakuwaje, yani kwa nini? Yani mbona kila tukikutana nao inakuwaga hivi? Yani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu hao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo wamekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku tatu nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekana tuende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao wameingia ndani. Kwa hiyo ukiwa unacheza uwanja kama Amaan, ukiwa unacheza uwanja kama Mkapa, maana yake unaweza kuaccommodate namba kubwa ya watu na hata wenzetu wa vyombo vya usalama wanaweza kufanya kazi yao kwa utaratibu. Lakini wakang'ang'ania wakasema tunakuja Chamazi, na sisi tukawaambia njoni Chamazi, hata mkitaka tukacheze pale Terminal 3 pale, au mkitaka tukacheze pale Coco Beach wanakocheza beach soccer, sisi popote. Ukitaka kucheza na sisi popote, sisi tunakwenda. As long as mpira huna makando kando, tutaweka mpira chini, tutacheza na matokeo yake mmeyaona. Kuna mwingine anasumbua.
Unadhani kwa nini wenyewe waling'ang'ania kucheza hapa?
Waliona uwanja wana uwezo, wana umudu, lakini wamesahau kwamba kuna timu ambayo ina own, hailipi hata buku ikiwa inacheza. Lakini pia ni uwanja ambao tumekuwa tukiutumia kwa mechi nyingi. Kwa hiyo key factor ni kwamba nafikiri tulikuwa tunajisikia nyumbani. Yaani tulikuwa nyumbani nje ya nyumbani, ndio kitu pekee ambacho tumekutana nacho hapa. Tulikuwa comfortable kwa sababu ndo mazingira ambayo tuna train kila siku, na mwalimu wetu ni eneo ambalo anajua mimi nikisimama hapa napigia kelele huku inafika pale, napiga kelele huku inafika pale, na wachezaji wenyewe walikuwa wanahisi wako comfortable. Kwa hiyo kuwa na ile hali ya kwamba we are home, nafikiri ndio kitu ambacho kimetutengeneza zaidi. Lakini pia nimpongeze mwalimu wetu Rashid amekuwa na wakati bora sana na timu tangu amejiunga. Ana muda mfupi, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea anazidi kuimarika zaidi. Amekuwa ni mwalimu ambaye ana mbinu za timu kucheza, lakini pia ana mbinu za timu kushinda mechi. Kuna wakati hautacheza vizuri lakini utashinda mechi, na kuna wakati utacheza vizuri utadeliver kile ambacho anategemea mashabiki. Kwa hiyo kudos to the whole team, kila mtu amefurahi. Nafikiri Tanzania nzima imefurahi, hasa timu zingine ambazo zilikuwa zinaonewa kwenye ligi kuu. Yaani timu ambazo zimepigwa pigwa hapa. Kumbukumbu ni kwamba mara ya mwisho kufungwa kwenye ligi tuliwapasua sisi, na tumewapasua tena leo. Utaratibu unaendelea.
Wao jamii waliwafunga wao
kwenye ligi.